Ntale, jiandae Mheshimiwa Mpina, jiandae Mheshimiwa Ntale, afu jiandae Mpina.
Asante Mheshimiwa Spika, ni Ntate sio Ntale. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi niungane na wengine, ni Ntate sio Ntale.
Unasema ulikuwa unasemaje? Basi kaa chini, sio wewe. Haya, endelea.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi niungane na wote waliokupongeza Mheshimiwa Jafo kwa kazi unayofanya na naibu waziri wako. Lakini nimpongeze Katibu Mkuu wa Wizara ya Viwanda Dr. Hashil. Sisi kwa watumishi tumemuona ni simba ambaye haogopi kuachia madaraka yake. Pale alipoamua miradi mizito ya Liganga, Lichuchuma, Engaruka na kadhalika kwamba aisimamie Dr. Suleiman Serera kuwa mwenyekiti wa majadiliano. Sasa Mheshimiwa Spika, nianze na Liganga na Mchuchuma. Liganga na Mchuchuma ni jambo ambalo lilikuwa haliwezekani, lakini awamu ya sita limewezekana. Kwenye Liganga na Mchuchuma tumelipa fidia ya bilioni 15.4 kwa wananchi, lakini majadiliano yanaendelea. Na Liganga na Mchuchuma ina faida nyingi kwa Tanzania. Leo hii ukiangalia Kilimanjaro Tools Machine tumeweka bilioni 4.7. Hiki ni kiwanda ambacho tumekifufua, lakini kinategemea chuma itakayotoka Liganga na Mchuchuma. Kwa hiyo mimi ni kuombe Mheshimiwa Waziri, majadiliano yafike mwisho. Na leo hii kikupendeza, basi tuambie huu mradi unaanza kazi lini. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kuna Maganga Matitu, mradi huu ni wa chuma ghafi ambao niwapongeze sana, mkataba wake umesainiwa na unaanza kuanza kazi sasa. Sasa tuone ni lini inaanza. Lakini kuna Engaruka Soda. Hii hapa nilikuwa nateta na profesa hapa, ameanza akauacha, lakini sasa tunaona unaenda tayari, tumeshalipa wananchi bilioni 5.8 na inafurahisha sana. Lakini na wawekezaji wako tayari kuweka dola milioni 700 sawa sawa na trilioni 1.5 hela za Kitanzania. Sasa tuombe na wenyewe uende uanze kazi mara moja. Lakini haya mambo yote yanafanyika chini ya NDC, shirika ambalo ni shirika kongwe. Na Mheshimiwa Naibu Spika, kwa fedha hizi wameweza kuzisimamia kwenye mwaka kuanzia 2020 na 21, kwa miaka miwili mfululizo wamepata hati safi ya CAG. Kwa hiyo hili sio shirika la kulibeza, ni shirika ambalo tunatakiwa tulitie moyo, ni shirika ambalo tunatakiwa tulipe rasilimali watu na kulipa rasilimali fedha, liendelee kufanya kazi bila kuunganishwa na shirika lolote lingine lile. Lakini Mheshimiwa Spika, niongelee biashara kwa wageni. Mchangiaji aliyepita amesema Mheshimiwa Jafo kwani ameenda Kariakoo. Lakini tumeona naibu waziri mkuu Dr. Biteko akiwa kwenye sherehe za kumsimika askofu. Alimwambia baba askofu, ukienda kwa upole wasipokuelewa badilika. Kwa mimi Jafo nakupongeza, ulibadilika. Umeenda kuwaonyesha yanayofanyika huyataki. Umeenda kuwaonyesha wanaosimamia sheria wajue sasa kwamba waziri msimamia sera utaki vinavyoendelea. Na mimi hapa niseme tu, lazima wasimamia sheria wasimamie sheria barabara. Kama sera imelegalega ya uwekezaji, basi tuende tukairejeshe, ibadilishwe, isimamie kabisa. Hatuwezi mtu anaingia kama mwekezaji lakini anabadilika anakuwa machinga. Sasa watoto wetu wa Kitanzania watafanya nini? Hapa Mheshimiwa Jafo, endelea kusimama, usikatishwe tamaa, usivunjwe moyo. Endelea kuvamia na masoko mengine, vamia Dodoma, vamia Mbeya, hiyo ndo kazi yako, vamia. Lakini nije kwa wafanyabiashara wa Kitanzania. Kwa kweli wafanyabiashara wa Kitanzania sijui tumekosea wapi. Mimi nikitaka kufanya biashara, sijaanza nimeshapigiwa kodi, nimeshaambiwa nilipe zile kodi. Lakini akija mwingine kuja kuwekeza kutoka nje, anapewa grace period ya tax holding. Sasa ameandaliwa mazingira ambayo siwezi kushindana naye. Mimi niombe tu, na kwenye Wizara ya Fedha kwenye budget nitachangia sana. Niombe na sisi wa Tanzania tuwekewe hizo incentive kama tunataka kweli wa Tanzania Tuonekane tunafanya biashara, tuonekane tunawekeza. Ikiwa nachopewa wenzetu tupewe sisi kwanza. Charity starts at home. Tukipewa sisi ndo waje wapewe na hao wengine. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naomba kuunga hoja mkono na kubaliana na taarifa ya kamati yote. Asanteni.
Asante Mheshimiwa Mpina.